Mtazamaji wa KidaniStars, Yanga imeondolewa rasmi katika ligi ya mabingwa Afrika kwa kukubali kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Zesco United. Zesco ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Jesser Were mnamo dakika 25 kabla ya Yanga kusawazisha kwenye dakika 31 kupitia kwa Sadney Urikhob. Mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika, Yanga na Zesco walikuwa na matokeo ya sawa ya 1-1. Kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kufanyana mashambulizi kwa zamu, na katika dakika ya 79 Abdulaziz Makame alijifunga na kuwapa Zesco bao la pili alipokuwa kwenye harakati za kuokoa mpira. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Yanga walikuwa nyuma kwa mabao 2-0 ambayo yamewafanya waondolewe kunako ligi ya mabingwa. Sasa watacheza kombe la shirikisho Afrika. Pia katika mchezo huo Lamine Moro, beki wa Yanga, alipewa kadi nyekundu mnamo dakika 90 kwa kucheza mchezo usio wa kiungwana. Mtazamaji wa KidaniStars, hayo ndio matokeo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wakikubali kichapo cha bao 2-1 wakitolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kudondokea kunako michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.